La kisiasa, chama cha DCP cha Rigathi Gachagua ikitaja hatua hiyo kama njama fiche ya Rais William Ruto kupasua Mlima Kenya kisiasa. Japo alipokuwa akizindua chama hicho, Nyoro aliwaalika vigogo wa upinzani la chama cha DCP hawakuwepo. Je, Nyoro ni mradi wa Rais William Ruto au anasukuma ajenda yake bila mwingilio wowote wa kisiasa? Alan Ochanda ameandaa taarifa ifuatayo.
Mwezi mmoja uliopita, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro aliahidi kutoa mwelekeo wake wa kisiasa, na kipindi hicho kilipotamatika, hatimaye amezindua chama chake cha kisiasa maarufu kama People's Party of Kenya.
Tutulie.
Punde tu baada ya kuweka hilo bayana na kutoa hakikisho la kushirikiana na wana upinzani, chama cha DCP kinashikilia chama hicho ni toroli, yani wilbaro ndogo, yenye maana Nyoro ni mradi wa Rais William Ruto, dhamira ikiwa kuugawanya Mlima Kenya kisiasa.
These wheelbarrows that are coming up, all of them, we know them. First, we knew they are coming, and we know the others that are coming. We saw one that was launched yesterday, and we were waiting for it because we had been told that there's a wheelbarrow that is coming from Murang'a. We knew that it was coming. So it does not come to us as a surprise that you have a new wheelbarrow. We actually know that there is another wheelbarrow that is coming. We know that there is a wheelbarrow that is being prepared in Laikipia. I think ndio wanaweka mguu. We know there is another wheelbarrow that is being prepared from Nakuru and many other wheelbarrows that are coming.
Nyoro japo amesifika jinsi amekuwa akiendesha eneo bunge lake la Kiharu, wadadisi wa siasa wanasema hilo ni tofauti mno na kuendesha chama cha kisiasa, kwani kwenye maendeleo ana usemi mkubwa, huku siasani akikumbana na ushindani ndani na nje ya jumba lake.
Being able to do things on the ground, being able to do development is one thing. Having a political acumen and getting a national platform is totally another thing. Politics is a little bit more. Who are your friends? What are the issues you have? How are you propagating those issues? How are you endearing yourself to the people?
Nyoro alianza kuashiria udhabina dhabina wakati wa mjadala wa kutokuwa na imani na Rigathi Gachagua kama naibu rais, kando na kwenye mijadala ya miswada ya fedha. Awamu hizi zote alisalia kimya na wala hakushiriki michakato hiyo. Tangu hapa wakosoaji wake wakamwona kama mwandani wa Rais Ruto, na kuhepa huko kulikuwa tu karata ya siasa, na sasa wanashikilia hata iwapo amewasili na chama mbadala awashawishi hakuna msukumo wa Ruto.
The major challenge will now be, is he able to really shed off this? And that will be determined by the vehicle he builds and the passengers he's going to actually bring on board. That is very key going forward.
If you go with a political party, you appear to have some footing. But if you just go as an ordinary member of parliament or an ordinary citizen, then you don't have a voice. So he's maybe trying to say that he's big enough not to just walk into somebody's house, but also to go there with an outfit that makes him be taken seriously.
Japo mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amejizolea sifa tele kutokana na uongozi wake wa eneo bunge lake, chama chake cha PPK kinaonekana tayari kuanza kukumbana na mawimbi makali, akilazimika kujitetea kutokana na madai kuwa ni mradi wa kisiasa wa Rais William Ruto katika eneo la Mlima Kenya. Alan Ochanda, KTN, Nairobi.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nipate tama la maji, ila tukirejea ni taarifa zaidi. Usiende mbali, maana tumekuandalia mengi papa hapa KTN.